Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara iliyo chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amemteua Mheshimiwa Selemani Jafo, waziri wa nchi, kuitumikia ofisi hii ya Rais TAMISEMI katika kutekeleza majukumu yake. Kwa ufupi kabisa, majukumu ya ofisi ya Rais TAMISEMI ni kushirikiana na wananchi wenyewe kuweza kuleta maendeleo yao kwa mipango ambayo wamepanga wao, wameiridhia na wana sauti nayo. Mipango hii ni mingi na inagusa maisha yao ya kila siku. Taongea kwa ufupi. Kwa mfano, huduma za elimu, huduma za afya, huduma za miundombinu. Wao wenyewe wanajipangia wafanye nini ili kusukuma maendeleo. Lakini kuna miradi mbalimbali ambayo katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano imetekelezwa katika kuendeleza sekta ya elimu, na juzi tulikuwa na siku za TAMISEMI, TAMISEMI Days, ambapo elimu walikuja wakaelezea mambo yote yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini tulikuwa na Afya Day. Afya Day ambayo mimi ndio naisimamia. Tulienda pale pia tukaelezea mambo yote yaliyofanyika kwa ushirikiano na wananchi katika miaka hii 5 iliyopita. Lakini tulikuwa na miundombinu day ambapo idara inayoshughulikia miundombinu ilikuja ikaelezea masuala yote ikiwa na taasisi yake. Maono ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba katika wizara hii ambayo yeye anadhamana nayo afanye mambo gani. Yakasimamiwa maono hayo na Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge, kwa kasi kubwa sana, ambapo ameweza kuwezesha ujenzi wa zahanati 1198 nchini kote Tanzania. Haya ni mapinduzi ya kihistoria kwa sababu unapoongeza idadi ya zahanati unasogeza huduma kwa wananchi, kwa sababu zahanati hizi ziko vijijini huko waliko wananchi. Lakini katika kipindi hiki pia yamejengwa majengo ya vituo vya afya 487 katika kata mbalimbali nchini Tanzania. Ina maana kwamba mtu akitoka kwenye zahanati ameonekana kwamba anatakiwa aende ngazi ya juu, basi atasogea kwenye kituo chake cha afya, na vituo hivi vya afya vimeshaanza kufanya upasuaji na vingine ambavyo bado havijaanza viko mbioni kukamilika. Lengo ni kwamba huduma zote za upasuaji zifanyike kwenye kata. Wananchi hao wakitoka kijijini, habari zao zinaishia kwenye kata, sio tena kwenda hospitali ya halmashauri. Lakini kama vile haitoshi, kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita zimejengwa hospitali za halmashauri 99. Ikumbukwe kwamba awali zilikuwa 77 kabla ya serikali ya awamu ya 5 haijaingia madarakani. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa huu wa upanuzi wa miundombinu unalenga kutimiza maono ya Mheshimiwa Rais ya kuwagusa wanyonge. Wanyonge ni wale watu ambao ingehitaji hela nyingi sana, rasilimali nyingi sana kuweza kupata huduma husika, na angetumia muda mwingi sana. Lakini anapotumia rasilimali fedha nyingi sana na anatumia muda mwingi sana, ukumbuke anachelewesha kwenda kushiriki kwenye shughuli za maendeleo ya kuweza kumfanya aendelee mbele zaidi. Kwa hiyo akasema kero mmojawapo ni masuala ya afya, na wapelekea huduma huko huko. Sasa huduma hizi zikishafika huko, sawa, tumejenga, tunahitaji sasa wananchi hawa waweze kufurahia hizo huduma, na pale wasipofurahia au pale wanapotaka kupongeza, taarifa ifike ofisi ya Rais TAMISEMI mara moja. Ndio maana Mheshimiwa Jafo akajiongeza, waziri wa nchi wa ofisi ya Rais TAMISEMI, nitafikishaje sasa hii wizara na maono ya Mheshimiwa Rais mpaka kwenye viganja vya wananchi ambao wanatumia huduma za TAMISEMI na wanashiriki kwenye mipango ya TAMISEMI? Akazindua namba. Namba hii ni namba ya simu ambayo mwananchi awaye yeyote kokote aliko ameenda kupata huduma katika ofisi za Rais TAMISEMI zinazoanzia kwa veo, serikali ya mtaa kule, serikali kule, serikali ya kijiji kule, ndiko inakoanzia huko, wale wote ni watu wa TAMISEMI. Inakwenda kwa veo, huyu veo ni mtendaji wa kijiji naye ni TAMISEMI. Inakwenda kwa weo, weo ni afisa kata.
Naye ni TAMISEMI huyu, inapanda mpaka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, hii nayo ni TAMISEMI. Huduma zote zitokeazo kwenye ofisi hizi, ukitoka pale unaenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukitoka hapo kuna mkuu wa mkoa hapa na katibu tawala wa mkoa. Hizi ofisi zote ni za mali ya wananchi wenyewe. Umepata kero, usiende kusononeka nyumbani, kesho ukayapeleka kusiko husikana na muda umeshapita. Mheshimiwa Jafo akazindua hii namba ya simu hapa. Namba hii ni 026 26 21 60 210. Imetangazwa kwenye vyombo vya habari vyote, mitandao ya kijamii yote, ili tu tusiishie kujenga miundombinu alafu huduma zikawa sio bora, alafu wananchi wakaenda kunungunika, au wananchi wanataka kutoa pongezi na kujitoa zaidi kwenye maendeleo wakakosa wasemee wapi. Wanapiga hii simu, ni ya bure. Fanya kazi asubuhi mpaka jioni, wanasema mambo yao wanayoyataka, na pale ofisi imejipanga. Sio masuala ya afya tu, elimu, miundombinu, wanafunzi sijui wamefanya nini huko hawaelewi, watumishi wamekwazwa kitu fulani, wanataka kufunga safari waache kufanya kazi waelekee TAMISEMI. Hapana. Kifupi, ofisi ya Mheshimiwa Waziri Jafo imesogezwa mpaka kwenye viganja vya wananchi. Tunamalizana huko huko. Tutapunguza gharama za nauli, tutapunguza gharama za safari, tutapunguza manunguniko, tutapokea pongezi, tutajua wapi kuna changamoto, wapi kuna mafanikio kwa wakati. Kwa hiyo basi niwaombe wananchi wote watakaosikia huu ujumbe wajisikie huru, watembee kifua mbele, kwa sababu rais wao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameteua viongozi ambao maono yake wameyaelewa, wanayafanyia kazi kwa vitendo. Lengo moja tu, kumfanya mwananchi aliyezaliwa katika ardhi ya Tanzania pamoja na wageni wote wanaoingia nchini Tanzania wenye mapenzi mema wasipate bugudha, iwe ya elimu, iwe ya miundombinu, iwe ya afya. Na linapotokea lile ambalo halikutarajiwa likawa kama kero kwao, basi serikali yao ijue, na tumejipanga kupokea hizo kero, kuzifanyia uchambuzi kwa siku na kuziwekea mpango wa kuzitafutia ufumbuzi na kurejesha kwa wananchi, kwa sababu simu zao zitarekodiwa, zitakuwa ziko pale, tutajua ametokea wapi. Sasa wito wangu nikishaumaliza kwa wananchi, ni waombe watumishi wote wa ngazi zote za ofisi ya Rais TAMISEMI mujipange. Sio sifa sana wananchi wa maeneo yenu kuwa wao kila siku wanarekodiwa katika huu mfumo wa simu kwamba wana kero. Ni vyema wakirekodiwa mara kwa mara kwamba wanatoa pongezi, maana hiyo itafanya sasa tutake kujua kulikoni kero nyingi huko. Hili sio jema. Kama ni pongezi, tutataka kujua siri ya mafanikio ni nini ili tuweze kuwapatia wengine. Kwa hiyo ndugu wananchi, tushirikiane. Kama mnavyoona serikali yenu ambayo nyinyi wenyewe muliiweka imefanya haya yote, basi tutembee tukijua kwamba sisi ni sehemu ya mafanikio haya. Kama ofisi ya Rais TAMISEMI wanakoishi 70% ya Watanzania, tujue kwamba nyinyi ni sehemu ya mafanikio haya, na hapo ni bado ni mwanzo, mafanikio zaidi yanakuja, kwa sababu wataalamu wamejipanga kuhakikisha kwamba hawaachi mwananchi nyuma katika kupanga mipango na kuitekeleza. Kwa kweli, kwa muda mfupi niliokaa hapa nimegundua kwamba wananchi wana shauku, yani Watanzania wa leo sio Watanzania wa miaka iliyopita. Nimegundua Watanzania wa leo wamejengewa ujasiri na uelewa na wanatamani sana kuwa sehemu ya maendeleo ya nchi yao. Yaani ule utaifa na uzalendo na kujiamini kumewajaa kiasi kwamba tulikuwa na vipeperushi hapa maboksi mengi sana kuhusu masuala mazima yanayofanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kila tukisema wananchi njooni kwenye wizara yenu, wanakuja. Yaani utafikiri wamesikia kitu kipya, na wakifika hapa wanasikiliza, wanabeba vipeperushi kuanzia wazee, kuanzia watoto, kuanzia wakina mama. Kwa hii inaonyesha nini? Na hii simu tulikuwa tukiwapa wameichukua. Bado tuna kazi ya kufanya. Wananchi wanataka kusikia mengi kuhusu wizara yao ili waweze kuchangia kwenye maendeleo. Maswali wameuliza, lakini walichofurahia zaidi kadri tunavyoongea Kila tukisema ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya hivi, kwa mfano imejenga miundombinu ya elimu, wanatikisa vichwa kusema ni kweli wameiona. Ukisema TARURA mnaijua, wanasema tunaisikia, tunaambia nenda kwenye banda lile pale. Ukija ukisema masuala mazima ya afya, sijui elimu, yani wananchi wanaona hawana swali la ziada, kwa sababu yale mafanikio yaliyotokea kule ni kazi ya mikono yao. Hichi ndio nilichokiona hapa. Awali labda mtu angekuja hajiamini, alafu labda ukishamsimulia hivi vitu labda anakuuliza swali, unaona la kimtego. Lakini nilichojifunza katika kila tukiwaeleza kufanya advocacy, wananchi wanafurahi, yani kwamba hivyo vitu tunavyoongea ni kweli, kama ni barabara tumeziona, kama ni madaraja tumeyaona, kama ni shule tumeziona, kama ni vituo vya afya tumeviona. Kwa hiyo hii inatia imani na furaha kuona kwamba kitu ambacho serikali inajivunia ndio wananchi wanachojivunia huku chini.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.